Hujafanya mmekuwa
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya na yeye. Si tulie babe.
mlikuwa mnafanya na yeye nini? Sasa niachane na yeye aje?
Tumwache.
Mbona ulikuwa unanicheat na yeye?
Babe, mimi sijakucheat.
Na ni house girl.
Sijakucheat walai. Mimi nilikuwa naoga.
Kuoga mnaacha maji kwa nyumba mnakuja kuoga kwa.
Kuoga. Eh.
Hello guys, tunataka tusanitize simu na before tusanitize simu nataka watuambie nini walikuwa wanafanya. Bado hamtaki kuitikia kenye mlikuwa mnafanya. Mnasema kuoga sijui oh. Na nimesikia ukiongelea mambo na mimba. Hmm?
Eh.
Mbona ungemwambia mapema before mkuja huko?
Nilikuwa na mtext. Anaona kaa ni jokes.
Kikaona nini?
Anaona kaa ni jokes na anaona kaa namdanganya.
Mm.
Mm.
Wewe ulikuwa umeambiwa?
Eh, alikuwa ameniambia lakini kuna venye wife ananipepa na sipo.
Mm. Hebu nikuweke hii.
Sana kubebanga aje?
Anakubebaga aje? Wewe si ni wewe umeamua kumcheat?
Hapana. Pia yeye kuna venye ananifanyanga na si vizuri.
Mm.
Mimi ushainipata nikikucheat?
Babe unipeangi, nikikuitisha unaninyima, so unataka nifanye aje? Eh?
Sikupeangi. Yaani unaweza sema sikupeangi.
Mwisho kunipea ilikuwa lini?
Hebu tusanitize simu. Hii ndio simu yenye ulikuwa unasema imezima. Huh? Watu wangu. Uh-uh. Nataka wewe yako kijana wewe. Hmm? Watu wangu, hebu tusanitize simu, tuanze na simu ya boy wetu hapa. Na umesave aje huyu msichana wako wa kazi?
Anita.
Ti Anita.
Mm.
Sikia huyu. Msichana wako anaitangwa Anita ama anaitangwa?
Anaitangwa Sylvia.
Na mbona amemsave Anita? Ama ndivyo usichukue simu upate nini? Message.
Sasa mbona umsave Anita na unajua anaitwa Sylvia na kwa nyumba ndo unashoutingi hiyo jina?
Mm.
Si bado aliniambia hiyo ni jina yake.
Anaweza aje kuwa mbona mimi hakuniambia anaitwa Anita?
Mm. Wewe ulimwambia unaitwa Anita?
Mbona ukanisave hivyo? Hiyo ndo jina yangu.
Na mimi nimeseviwa aje?
Hata ndivyo anataka niambie. Umemsave aje bebu wako?
Babe.
Mm. Huyu.
Mimi nimeseviwa aje?
Mm.
Si ni babe?
Hebu niwekee namba yako tuone. Maybe umeseviwa mama wa mayai. Unajua siku hizi watu ni wabaya sana.
Acha tuone. Imagine hata haijaseviwa na anasema nimeseviwa babe.
Guy, mbona usimsave?
Iko ilikuwa.
Haiko.
Iko kwa line nyingine hapa yenye nimetoa.
Aje.
Laini gani umetoa?
Na anajua unanga line nyingine.
Kuna ingine line sijaweka hapo ndani kwa simu. Iko kejani.
Kwani anakuwa laini mbili na ujui?
Mi najua anakuanga na moja. Hata hiyo ya pili nashindwa amechukua aje na anifichangi kitu akifanya.
Mimi niko na sasa baby, nikienda kuchukua line lazima nikwambie niko na line fulani.
Eh, juu ni mimi nakuanga, kwani unachukua aje?
Kwa nini?
Ulichukua na ID ya nani?
Si ni ID yangu.
Na mbona niko nayo?
Mhm.
Mbona ni mimi naikanga hiyo ID na hujai niambia nikupee uende line?
Ulitoa wapi?
Uende laini. Hmm? Kwa hivyo unadanganya, si ndio?
Line nilienda hapana, sidanganyi. Line nilienda na ID yangu.
Hmm. Unasikia venye watu wanajua kujikoroga wenyewe. So na wewe umeseviwa aje? Mbona wewe umeseviwa Anita?
Na naitwa Sylvia.
Na unaitwa Sylvia.
Mimi sijui maybe ako na Anita mwingine.
Hebu basi niwekee namba yako basi.
Ndio.
Mbona unadanganya bro?
Sijadanganya.
Amemsave Sylvia na anasema amesave Anita.
Kwani uko na Anita?
Hapana.
Hebu tuangalie kama kuna message ama tu search. Hii ita search.
Hebu tu search.
Hii unaweza search hii simu. Hebu tuone. Hii uwezi. Ama tu scroll one by one.
Mm. Hebu tuone hiyo namba ya Anita, tuone kama ni same na ya Sylvia.
Mm. Namba yake ameandika imetokea Sylvia.
Na pia kuna ya Anita.
Na kuna ya Anita na shida na Anita ni nani ameseviwa Anita? Ama wewe Anita ni nani?
Hebu atuambie Anita ni nani?
Nilimsave hivyo juu sikuwa nataka ajue.
Eh?
Nilisave hivyo juu sikuwa nataka mama ajue.
Na ndivyo unasema si umemsave Sylvia.
Hiyo namba si yangu.
Na si unasikia?
Yenye umesave.
Sylvia anasema si yake.
Namba yake ameweka akajipata umemsave aje Sylvia. So wewe Anita sijui Anita ni nani? I don't know. Hmm? Anita ni nani?
Anita si ni huyo huyo dem tu bado.
Dem gani?
Huyu ndio nilisave hivyo.
Kwani uko na namba mbili?
Mimi sina namba mbili.
Huu bro anatukoroga akili.
Walai. Mbona unacheza na akili yangu hivyo?
Hakuna kucheza na akili ya msee hapa. Mimi najaribu kuambia venye iko lakini hamnielewi.
Hatukuelewi, hatukuelewi aje. Sasa si ni wewe unadanganya umesave mtu sijui Sylvia, sijui Anita, sijui nini.
Si namba ni hiyo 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 tu.
Eh?
Si namba ni hiyo hiyo tu, jina ndio tofauti.
Imagine unajikoroga mwenyewe.
Hiyo ndo namba yangu nimeweka na ameiona.
Hebu muulize mbona kusave bila jina yako. Hmm? Ikiwa mnapendana si muulize mbona ana cheat. Juu ni kama ana cheat na ama ni mtu anaitwa na kuna mtu una date na yeye anaitwa Anita.
Yaani unanicheat na house girl na pia uko na Anita.
Mimi?
Mm.
Hapana.
Yaani wewe mwenyewe ujielewi. Ujielewi hata kidogo. Sawa tu.
Hebu niambie mtu kama huyu sasa. Uko na house girl.
So guys, hebu tuingie message za, oh my God, niko jam. Tuingie message za Sylvia wadau. Tuone kama ni ukweli kama kuna mahali wanapendana walikuwa na chat ama iko aje. Si ndio? Aha. Unajua hii ina WhatsApp. Haya. Hey, by the way wanapendana kweli kweli. Sawa, tubu tusome message. Huyu kuna siku amemwambia, aha, hebu ngoja kidogo tuone kama kuna za leo. So wadau, hebu nisome message za leo saa 5:30. Saa 5:30 amemwambia hi. Naye akamjibu hi. Turudi huku. Akamwambia fomu yetu ya leo, ujue leo siendi job. So uamke mapema ujitayarishe ufanye kazi zako za nyumba juu hata tukienda huko chini kwa shamba aturudi mapema. Alafu ujue venye wao watoto utawacha, hatuendi na wao. Ile siku ingine tulienda na wao hakuna kitu tulifanya, na venye nilikuwa nadhani nitaenda kufurahia. Na yeye msichana akarudisha hivi. Aha, msichana naye akarudisha. Aha. Ati aha, sawa basi, but babe nakupenda sana, we? Nakupenda sana. So pia mimi sikufurahia hiyo siku cause watoto walitusumbua. So heli sasa tuende daycare ama niulize huyu mama rafiki yake kama ataweza kuachwa na watoi. Aha, naye boy mwenye nyumba akasema aje? Akamwambia lazima utafute even if tutaenda masaa ya jioni bolake leo tu have fun na wewe. Mnakulana.
Yaani unanifanyianga hivyo time si yuko.
Mnakulana, si ndio? Si ndio? Na hamtaki kusema.
Tunakulananga na yeye juu mimi ilikujia wapi?
Sasa mimi nikienda kazi hiyo ndo kazi unafanyanga.
Aha.
Wewe ndio ulinikoseanga ndio nikaamua kufanya hivyo.
Nikakukosea aje?
Alikosea na nini?
Si nikidai anipeangi, ni miezi ngapi imepita? Mwezi ishaisha.
Sikupeangi.
Eh.
Upewangi. Yaani juu upewangi na wewe unaamua kucheat. Mbona usikae chini kama mtu mzima muweze kuongea muambiane hivyo unasema?
Kwanza na house girl.
Si namuongeresha lakini hanisikizi yeye.
Kwanza na house girl.
Ningefanya?
Sikusikizangi aje.
Hakusikizi aje? Aje?
Kama jana nimemwambia akakataa, ningefanya aje?
Tena huku mbea.
Mimi alikuwa alisema amechoka. Ikabidi nimwache apumzike. Sasa makosa hapo si yangu.
Wewe ndio uliniambia umechoka, mimi sikuambia kama nimechoka mimi.
Mimi niambia umechoka, nataka kupumzika. Umekuwa na huko kwa job kumekuwa na kazi mob. Sasa mimi nikakuacha upumzike. Kumbe nilikuwa nakuacha upumzike ndo leo upate advantage.
Kwani unamnyimanga kila siku madam?
Ah,
Maybe ni wewe unaleta mashida zenye zote ziko kwa nyumba.
Hapana, nini sikupeangi?
Eh, unipeangi wiki kama mbili imeisha. Una expect mimi niishi aje sasa?
Sasa ukaona si hadi hata ungetafuta mtu mwingine, house girl.
Ah, iko mimi si mtu.
Kwani?
Masipatangu na kutu pia mimi.
Sasa kati yangu na yeye nini uliona? Yaani ulikuwa unanidanganya sijui nini, mi nafanya everything nikakuzalia na bado unanicheat. Hiyo miaka yote tumekaa na wewe.
Babe, si hivyo. Unajua wewe ndio unielewi. Eh? Nikikwambia kitu tufanye hivi hutaki. Unaniambia ati ni mara niko na mademu huko nje. Sasa mimi nikaamua hivyo.
Na mbona basi Sylvia ukaitikia na unajua ni bwanangu?
Sasa juu anakujanga kwa room yangu kwanza kuteta, anasema sijui unaendanga usiku urudi, akikuja anakwambia umpe, unasema sijui umechoka, unakuja huku umekunywa.
Nani anakuja umekunywa? Shika.
Si huyu.
Anakuja akiwa amekunywa.
Eh.
Hey.
Last week kukunywa tulienda na yeye.
Ah, mi beba tu kwa na wewe. Unadanganya.
Mbona nidanganye?
Mimi ulienda
Na tulienda kwanza bash ya best yako.
Tulienda nikakwambia turudi, ukasema wewe unabaki huku. Kesho yake ndio ulikuja.
We?
Eh?
Sasa ukaona tu because of that uni cheat na house na Sylvia.
Eh, badala niende mbali, ili tu nitulie hapa kwa nyu. Kwa sema.
House girl. Yaani unanifananisha na house girl.
Kwani si ni mtu tu kaa wewe babe?
Nini sina?
Heri ungemchukua msichana mwingine kuliko mwenye ako kwa nyumba kwako. Hiyo ni aibu gani na watoto wakikuja kugrow wasikiange ati mama yangu aliachana sijui na baba yangu sijui ya msichana alikuwa ameajiriwa.
Hiyo inakubalika mtu hata
Alinipenda hivyo hata kama sina matako na yuko naye.
Haya. Kwa hivyo unajua. Okay. Sasa akafurahishwa na nini kwako?
Maybe mimi ni wife material. Kwa kazi yake ni kukunywa tu na kukuja usiku, mtoto ukamwacha tena ananipeanga off Sunday. Nakujanga anapata hadi watoto hajaosha. Sasa huyu ni bibi sasa.
So anafaa kuosha.
Kwani house girl namlipa wa kazi gani?
Sasa si, kwani off yangu si ni ya Sunday? Si unafaa ufanye kazi yako.
Sunday si unatokanga kama ushawatayarisha.
Even if wewe umeandikwa kazi hungefanya hivyo and then wacha kusema ati off yako
Ungefanya hivyo.
Mimi sikumkatia, mimi nilikatiwa.
inakuanga
Mimi alikuja akaniambia.
Kwani hukujua ni bwana ya mtu?
Eh,
Wewe hukujua ni bwana ya mtu?
Nilikuwa najua si ni mwanaume.
Mwanaume si anafaa, si wewe ndiye ataamua venye anataka kukaa.
Sasa wewe ukaamua kuchukua yeye.
Ukaamua kuchukua house girl.
Si unaweza nikitaka nachukua watatu tena.
He.
Eh.
Halafu ukiamua kuchukua hao wote uwapeleke wapi?
Si maisha bora watoto wakuwe fiti.
Basi si utakuwa basi unakuwa tu hivyo, hutai change. Ukipata huyu unaenda kwa mwingine, ukipata huyu hivyo.
Sasa mimi nimetulia mahali nimefikia.
Umetulia na nini?
Si kama
Unajua bro,
So juu watoto watagrow au niulizange dadi yako wapi, dadi yako wapi.
Si niko.
Sasa
Uko mwenye hayuko. Uko kimwili lakini kwa akili na kunini familia huyu uko.
Watoto nao ni wangu, siwezi kataa. Unaona? Lakini kama yeye adai stori zangu, ni sawa.
He, mimi nimechoka. House girl.
Na ako nini? Ako comfortable na yeye.
Imagine.
Yako sawa tu.
Sa unaamua aje? Una change ama uchange?
Nitafikiria hiyo maneno.
Mimi nataka kujua.
Unafikiria nini? Si unafikiria saa hii juu hata ukicheat.
Sasa hii niko na mafikirio mengi, nitakupa jibu baadaye.
Mimi nataka kujua sai sai.
Sasa hii na huyo amesema ako na boli yangu. Unataka nimfanye aje?
Aya, niko nayo. Hakuna kwenye naenda.
Nimfanye aje sasa?
Wewe unajua aje ni wako mwenye amebebwa kwa tumbo?
Mimi?
Uko na hakika gani?
Na unajua Sundays anaendanga wapi?
Sijui, anajua nampenda.
Na Sadia amesema ni inakuanga off yake. Unajua kwenye yako ama mnakuanga na yeye?
Sidangi anywhere na nipelekanga date.
Unasikia?
Hadi Sundays.
Bwana wako anakuanga Sadia kwa nyumba?
Akuangi, ananiambianga ameenda na mabeshte sijui wapi.
Mabeste ni huyo sasa. Mabeste ni huyu mfanyikazi wako. Wanaenda na yeye, wanamalizana, alafu mtu anaingia kivyake kwa nyumba, huwezi jua kwenye ametoka.
Na anaingia saa ngapi akitoka akienda huko nini? Akitoka job hiyo job kwa nyumba msichana sasa wa kazi akitoka asubuhi anaingia saa ngapi?
Akitoka Anaingianga jioni 5 6, lakini kuna time aliingia saa 2. Akaanza kunipea excuse. Amekuwa kwa auntie yake. Sijui nini. Nikamwambia sawa. Juu sasa hadi nikimwambia arudi Monday nitaachia nani watoto? Ikabidi tu akae. Eh.
Okay. Sawa basi. So
Basi vile nimekuwa nikiambiwa na huyo beshte yangu ni ukweli, si uongo.
Hata mimi ndivyo nimesema ni ukweli. Juu hata tumeshaona evidence, msichana anasema ako na mimba ya bwanako. Na sasa wewe, kwani kila mtu ukipendana na yeye utakuwa ukimchukua unampea mimba? Huyu mwenye ako kwa nyumba ako na twins. Huyu na yeye anasema ako na mimba na hatujui kama ako sure.
Sio hivyo. Mama ndiye hakuwa ananipeleka vizuri. Sasa ndio maana nikaamua hivyo. Na nimepata mtu ananipeleka vizuri.
Sikuwa nakupeleka vizuri aje?
Vizuri. Si unaelewa tu maneno ya ndoa ya bibi na bwana. Kwa lazima niambie kila mtu.
Mi hakuna kitu sikuwa nakupea everything everything. Alafu last thing ni maid.
Watoto unaachia huyu.
Eh, sikuwa nilimpea kazi ya nini, nilimwandika kazi afanye.
Kwani si mtoto anafaa kunyonya? Anakaa kae na mama yake.
Sasa mimi niko kazi.
Kazi mpaka unaenda kukunywa unaacha watoto juu unajua uko na mimba.
Na si mlikuwa na yeye mkienda kukunywa. Wewe kwani ukiwa mzee wa boma, kwani ukiona bibi yako afanye tabia mzuri si unafaa kuongea na yeye?
Last tulikuwa na wewe.
Wewe hata uongei na yeye. Kazi yako
Eh, sikuenda kwa Sylvia.
Asikiangi hata nikimuongelesha, ananidharau.
Anakudharau kudharau nini?
Eh?
Anakudharau nini?
Sio madhara ananionyesha, namwambia leo asitoke, anaenda. Anakuja kama ametei.
Wewe si unajua tu naenda kazi.
Kazi unarudi kama umetei kila siku.
Unajuanga aje ama anapitia kwa rafiki anapata wakikunywa anakunywa, si eti ni kilabu anaendaga.
Eh, mi hata siendangi club.
Hata kama ni ya mabeste, bibi ni wa kuchunga watoto, si kukunywa.
Na that's why nikaleta Sylvia kwa na nikalishia wao na mlipa.
Sasa wewe uliamua kuenda kukunywa ukaniachia Sylvia kwa nyumba.
Na wewe kama bwana mbona hukungoja nikuje?
Nikungoje?
Ama akuite kukiwa kuna issue muongee msolve hiyo kila kitu.
Huyo sasa ndiye anaongea vizuri. Ikifika maneno yetu ya kuongea ananirukanga. Atakangi nimuongeleshe kabisa.
So ukaamua tu uone house girl.
Si inabidi tu.
Sasa unaamua aje?
Unaona hata yeye ana maneno mingi.
Juu mimi sioni tukiendelea basi. Juu kama ni hivyo hapana.
Wewe huoni ukiendelea na wao?
Mi sioni nikiendelea na yeye. Juu hadi nitaenda kazi nilete mwingine atafanya the same same.
The same same. Okay. Wewe na wewe umeamua aje?
Wenye ataamua.
Nani anaamua?
Si yeye, si ni kwake. Niko.
Mi nimeshakwambia hapa nisikuone kwangu.
Lakini mimi nakaa na baba mtoto wangu kwenye yako.
Mi nishakwambia tukitoka hapa nisikuone kwangu.
Nienda wapi na mimba?
Kwani una kwenu?
Nikitoka ukinitoa kwetu sikuwa na mimba.
Sasa utaenda kusema ulipata wapi?
Eh, na bwanako.
Uko comfortable kuambia hizo mastori zote?
Eh, kwani nadanganya? Si mimba ni yake.
Haya.
Baba Eju unaona aje?
Wewe umeamua aje baba Eju?
Hiyo acha nipe time nifikirie.
Sawa basi. Hebu tuingie kwa hii simu basi. Wadau, hebu tuingie kwa hii simu nayo. Ingie password.